Dhalika annahu min almusallami bihi istihbabu dukhul almuslim fi salati fi akmali hay'atin islamiyya. Asema na hili nalisema kwa sababu ni jambo ambalo hakuna mtu yuwakataa kuwa yapendekezwa Muislamu kuingia katika swala katika hali na haia na mandhar iliyokamilifu zaidi ya Kiislamu. Lilhadithi fa inna Allah ahaqu an yutazayyan lahu, Allah ndiye ana haki zaidi ya mtu kujipamba kwa ajili yake. Walaysa min alhay'ati alhasanati fi 'urfi as-salaf i'tiyadu hasri ar-ra's. Tumen mazuri sana, si katika haia nzuri, mandhari nzuri katika urf ya salaf. Angalia urf hapa aliyoiweka ni urf ya nani? Ya salaf, wale wema waliotangulia. Mtu kuzoea, kwa yaweza kutokea kuwa mara fulani pengine labda amesahau kofia kuivaa, imetokea kitu kama hivyo, lakini mtu kuzoea ikawa ni ada yake yeye, havai kofia wala kujistiri kichwa na kilemba ama chochote kile, si jambo ambalo limezoeleka salaf. Bal hadhihi adatun ajnabiyya, bali hii ni ada ambayo haitoki kwa Waislamu, yatoka kwa wasiokuwa Waislamu. Tasarrabat ila kathirin min albilad alislamiyya hinama dakhalaha alkuffar. Asema imepenya hii ada katika nchi nyingi za Waislamu walipoingia makafiri kutawala, wale wakoloni wale walivyoingia ndio wakawaathiri hao watu. Na mkoloni amewaathiri watu wengi katika mambo mingi sana. Kwa hivyo ni jambo la pendekezo kwa Muislamu anapokuwa yuwaja msikitini ajistiri kichwa chake, la pendekezo hili awe nalo. Jambo la tano, fikiri hili nitalimalizia kisha nifungue mlango wa ikiwa kuna suala ambalo likueleweka tulieleze. Wa min al-adabi, katika adabu, la yughatti fahu fi sala, asifunike mdomo wake katika swala, bila shaka isipokuwa kwa dharura. Tukia dharura masala, dharura ina ahkam zake, lakini aslan ilikuwa Muislamu hafuniki mdomo wake katika swala. Qala Abu Hurairah naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yughatti ar-rajulu fahu fi as-salah, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanamume kujifunika mdomo wake katika swala. قال المصنف فلا تجوز تغطية الفم في الصلاة إلا لحاجة، haijuzu kufunika mdomo kwa yule mwenye kuswali katika swala yake isipokuwa ikiwa kuna dharura. Kama leo hivi dharura imetokea ya hili janga la corona, watu wavaa zile mask, hii ni dharura, haina makosa katika hilo, ni jambo la dharura. Au mtu kwa mfano ana mafua, achelea isije ikawa ni sababu yale mafua kufika kwa mwenzake, kawa yeye ndo atasababisha, kwa hivyo akafunika mdomo wake kwa kutumia pua yake, kwa kutumia ile mask, la bas, sababu hii itakuwa nini? Ni haja na dharura, haina neno.